I wish uko poa kabisa. Kila unaponiona lazima kuna jambo zuri kabisa na lenye kunufaisha wewe Mtanzania, lakini pia mkazi wa kanda ya Ziwa na sehemu zingine. Mimi naitwa King Daba nani, na leo hapa nilipo nipo G Classic Wear, ambapo wao wanajihusisha na uuzaji wa viatu, mikoba, t-shirt, lakini pia jeans za kike na vitu vingine vingi. Lakini for more detail tuko na CEO wa G Classic Wear. Nataka tufahamu mengi kutoka kwake. Yeye ana utofauti gani na watu wengine ambao wanafanya hizi biashara? Mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani labda au wanakutambua nani?
Kwa jina naitwa Glory au kipenda niite G Classic Wear.
Glory au G Classic Wear?
Ndio.
Okay, hii G Classic Wear ilikuja vipi? Kutoka kwenye Glory ukasema ngoja tuishi kwenye G Classic.
Niliona nilitoa katika Glory kwa sababu naitwa Glory, nikaona sasa ni jina langu ambalo nitatumia katika biashara nijiite G Classic Wear.
Okay. Hongera sana bana kwa upambanaji.
Asante.
Idea ya kusema unataka utoe huduma kwa wananchi, huduma yenyewe ni ya nguo, t-shirt, kofia na vitu kama hivyo, ilikuja vipi?
Kwa mimi mwenyewe napenda kuvaa. Kwa hiyo niliona ni idea nzuri kwamba niuze nguo. Biashara zipo nyingi, lakini mimi niliona ni dili katika nguo hasa za kike.
Na una experience ya muda gani?
Muda mrefu kidogo.
Na mpaka sasa tunazungumza. Kwa hiyo ni nini kili hata sijui kwa mtu ambaye anahitaji kufika hapa G Classic Wear. Wewe una utofauti gani ili asiweze kwenda kwa yule mtu mwingine ambaye ni muuzaji wa vitu kama unavyoviuza?
Utofauti wetu hapa G Classic Wear, kwanza nguo zetu ni quality.
Okay.
Ehe, pia bei zetu ni nafuu, kila mtu anaweza kuhimili bei zetu. Pia hatuuzi tu rejareja, tunauza pia na jumla.
Okay. Kwa mtu anayekuja hapa anaweza akachukua jumla na rejareja.
Na rejareja pia.
Kwa jumla anaweza kaanza kuchukua mfano kama t-shirt ngapi?
Pisi tatu.
Du, acha basi. Na kwa jeans za kike?
Jeans za kike bei zetu ni kuanzia 30,000 na bei ya rejareja 30,000 na kwa bei ya jumla 25,000.
Rejareja. Du, noma sana. Lakini pia kwa t-shirt?
T-shirt kuanzia bei ya rejareja 20,000, bei ya jumla 15,000.
Acha basi. Kwa hiyo unachoniambia na unachotaka kuniaminisha kwa yule mtu anayehangaika kwenda Dar es Salaam au anaenda Mwanza, kuanzia sasa asiende.
Tunapatikana hapa soko kuu, chumba namba 214.
Okay. Bana, location iko hivi. Wako hapa soko kuu, chumba namba 214, si ndio hivyo?
Ndio.
Na ukitaka ufike vizuri unapita kwenye, yani ni wametazamana na geti la mlango wa kuingilia stendi, lakini ukishamaliza hiyo floor ya kwanza ni kwa nyuma tu, choo cha juu ambacho kinatazamana na stendi, ndio wanapatikana hapa G Classic Wear, ambao wao ni wauzaji mabingwa kabisa wa kuuza t-shirt, lakini pia jeans za kike. Si hivyo tu, na hizi hapa pia tuzungumzie ni nini? Mikoba mikali, lakini pia nguo zote za kike, yani vikali vyote unavipata hapa G Classic Wear.
Mikoba. Zinapatikana hapa.
Sasa kwa mtu ambaye anahitaji labda umtumie mzigo, hayupo karibu, anataka kuwa mteja wako, unafanyaje?
Yaani mimi atanielekeza tu location anapopatikana, mimi nitamtumia.
Okay. Na gharama ya kutuma ni wewe au ni yeye?
Popote. Inategemeana, kama atakuwa mbali atanichangia, ila kama yuko mazingira ya karibu mimi nitamfanyia free.
Na mnafungua muda gani na muda gani?
Tunafungua kuanzia saa 2 asubuhi mpaka tunafunga saa 2 usiku.
Siku gani?
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tupo wazi.
Okay. Kwa hiyo watu waje. Kimtandaoni mnapatikana au pia kama kuna namba za simu za ofisi?
Namba za simu zipo.
Okay.
Ila mtandaoni bado hatuja.
Okay, tupe namba za simu.
0756047554.
Okay, rudia.
0756087554.
Bana, mimi nikushukuru sana. Labda kama una chochote cha kushare na watu wanaokutazama Tanzania nzima inakutazama, zungumza nayo.
Wateja wetu tunawapenda sana, karibuni sana, huduma zetu ni nzuri, karibuni sana, nyinyi wenyewe mtafurahi. Karibuni sana.
Bana, karibuni sana kama ulivyoelekezwa, kibanda namba 120 Mia mbili, namba 214 ni soko kuu jipya Tarime mjini.
214.
Kalili hichi kitu, kibanda 214 soko kuu, soko jipya la Tarime, lakini ni mkabala tu na choo za juu ambazo zinatazama huku, tuzungumzia huku huku. Hizi hapo choo kama unavyoziona, hizi hapo choo. Ukifika hapo tu duka Ndio hili hapa, alafu then unapata mzigo mzuri. Thank you.